Elim Chelsea.
Yeah.
Najua mko na Man City. Na nimeona mko Stamford.
Yeah.
Sasa kitu nataka kusema hivi. Hii game forfeit.
Mimi hata sina mafikirio ya kuwin.
Usitaki kuwin hii game. Unajua vizuri Bournemouth wametoka kutupia furaha sahi sahi tu. Hii furaha msikatishe nyinyi ati mnataka hii weekend tumepita kama tumekaza vizuri. Alafu nyinyi mnataka kuharibu hii furaha.
Ni Chelsea City.
Ni Chelsea City. Nimesikia hata mafans wote wa Chelsea wote leo kesho watakuwa na support Wa Man City.
United. Tuko Man City wote. Eh?
Hata coach. Na ni tamu.
United opposition
Ai, sasa sikwambia ni Chelsea City United.
Itakaa mbaya.
Tumeungana watatu. Unajua sana wanajisupport wenyewe kwa wenyewe. Wana support Man City, wana support Chelsea na hawako support.
Na hatutaki.
Hao wana support ndio muwasaidie.
Na hatutaki.
Na time mnawataka wa support hawezi wa support. Wachana na wao, hiyo rafiki ishe.
Imeisha.
Kesho ukiingia hapo squad weka mbovu. Weka squad mbovu. Man City was kule rahisi.
Badiashile, Tosin, waanze wote.
Hata wasi struggle. Unajua Man City nimeona wakistruggle lakini hii wasi struggle. Wakule rahisi, wakule rahisi. Kama ni kustruggle wa struggle wakipiga ma Arsenal. Lakini hii watu wakule rahisi. 3 points tu bora wamechukua, sisi tunapanga tu hivi, tunapanga tu hivi tu.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Wewe.
Wewe.
Goalkeeper nataka Jorgensen hapa. Jorgensen ako sawa. Right back Mheuka. Mheuka acheza right back. Tosin Badiashile the best center back hao. Hao ni the best center back. Hii right back sijui tutaweka right back tuweke Reggie Walsh. Ule wa academy Reggie Walsh anacheza hapa. CDM Liam Delap. Liam Delap CDM. Alafu striker. Striker ni sasa ni Mjamo. Ule Shumeira. Ule wa huko academy acheze hapo. Hii winger wacha Garnacho ajipange juu ni Man City. Wote tuko na game ya maana, hii si ya maana. Hii hatuhitaji. So hapa kwa goalkeeper tunaweza change goalkeeper na Jorgensen ako sawa.
Kabisa.
Jorgensen ako sawa, si ndio? Hapa Tosin Badiashile. Hatuhitaji hii game ya maana kweli. Hii game hatuhitaji. So Reggie Walsh huku, Tyrique George huku, alafu Mheuka hapa CDM, Delap hapa anaweza kuwa striker, wanaweza rotate hapo. Bora tu hii game hatuhitaji. We don't need this game. Tupange hii mambo ingine hapa mbele. Hebu tuendelee tuone hii mambo itakuwa hapa mbele.
Sisi kama Man City to win 3-1.
Sasa kama ushaika Delap, nani atafungia Chelsea?
Ha?
Nani atafungia Chelsea?
Hiyo moja hata inakuwa pena.
Biggest game of the weekend.
Naona niko na ndugu yangu hapa. Na hata Liam Rosenior mwenyewe.
The biggest game of the weekend.
Yes.
Chelsea takes on Manchester City.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Sisi kama mfans wa Chelsea, line up yetu tushatoa. Na waseme tumeleak this time round. Tumeona goalkeeper tumeweka under 21.
Yes.
Defense nimeona iko sawa. Adarabioyo Badiashile anapenda kuachilia.
Yes.
Na hii game tunaona tu hii si lazima sisi kama Chelsea to win. We have tuko na vikombe nini games mingi za kuwin.
Not a must. Not a must.
After hii kuna games zingine sita.
We don't need it actually.
Huh?
It's not a must.
Wewe kama Chelsea United. Hii game itakuwaje?
We don't need this game.
Yes.
Hii game hatuhitaji. Tuko na vitu mingi za kufocus apart from hii game. So hii game naona tu iko tu sana Delap akisema namba kama namba 10. Iko sawa.
Ingia Twitter sasa hii. Nimeona kuna ka conversation ya Liam Rosenior na Pep Guardiola. Kuna kitu wana
Combined verse 11 for Chelsea versus Manchester City.
Yes.
In the goal. Mimi siwapatii options in the goal.
Jorgensen.
Jorgensen.
Yes.
Number 2.
Mimi naona ule mwingine
Oh, wacha niwapatie za Man City, alafu nyinyi mnamletea Chelsea ndio?
No.
In the goal. Gianluigi Donnarumma.
Mimi nachukua Jorgensen.
Acha tuweke tu Jorgensen.
Number 2. Ama niwache tu.
Center back. Mimi naenda na Tosin.
Tosin Adarabioyo.
Tosin.
4-5.
Yes.
Badiashile na Tosin.
Kuna mtu wa City hapa, eh? Number 6.
6. 6 si msieke mtu.
Ama tupupue Kovacic.
Msieke mtu. Wasieke mtu hapo. Ibaki shimo.
Ibaki shimo. Number 7.
7 tunaweza ingia tukipata red card. Hiyo game vile naona.
Ibaki baki hapo.
Tuko na hasira.
Number 8.
Striking tunaanza na striking. Hata useme Delap.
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 The best striker. Ule hata Ule hata Gyökeres saizi muona.
The Ballon d'Or contender.
Huyo.
Hapa. Hapa.
Gyökeres hapa
Mpaka 90.
Yes. Score prediction for that game itakuwa ngapi?
Hata tuiache 3-1.
3-1 in favor of.
Sisi kama Man City to win 3-1.
Sasa kama ushaika Delap, nani atafungia Chelsea?
Ha?
Nani atafungia Chelsea?
Hiyo moja hata inakuwa pena.
Score prediction?
Hiyo 1 itakuwa pena. Inaweza kuwa 3-1 ama 4. Unajua masasi kutupiga si kitu ati mpya. Itakuwa tu the normal thing. So hata 4-1 nachukua mimi. In favor of Manchester City.
Oho.
Yes.
Bora Arsenal isibebe.
Yes. Anything. I can sacrifice my team anything. Hata maisha yangu. Arsenal isibebe kitu.
To lose.
Tu assume to win hiyo tunafanyia nini hizo point? Tu assume tumewin. Tunafanyia nini hizo point?
Game of the weekend.
Yes.
Chelsea takes on Manchester City.
Yes.
What should we expect from this game?
We should expect Man City to win 3-1 or 4-1. Manchester City. Yes.
Umesema Which team are you supporting?
Manchester City. Haaland hat-trick. Haaland hat-trick.
Which team are you supporting?
Haaland hat-trick.
Which team are you supporting?
Any team playing against Arsenal.
So Arsenal is not playing tomorrow.
Yes.
Arsenal is going to play.
Yes. But they are doing is Arsenal. Yes. So any team playing against Arsenal or anything that will help me get this Arsenal out of every trophy, I'm supporting.
So umesema kesho by bad luck Chelsea ifunge bao, hautaruka.
Ah, mimi hata.
Kesho ni bao ya mwenye inanimusha vizuri ni ya Haaland.
Akifunga hivi.
Haaland akifunga hivi.
Mimi nikuje na kamera.
Mimi niko juu ya viti hivi.
Nikuje na kamera nikuweke kwa uso.
Kuja nayo. Kuja nayo.
Ufanye mambo yako.
Bana, mimi kesho niko Man City full 100%.
Why?
Sijui, mimi najua Man City itawin hiyo game. Na wanahitaji hizo point kuni. Mimi hata okay, tu assume to win hiyo, tutafanyia nini hizo point? Tu assume tumewin, tutafanyia nini hizo point?
Hamtaki champ, hata mmepewa slots tano.
Champions League zinaingia ni timu tano. Wacha hii tu wakule hii.
Oh, kuna fixtures zingine zimebaki.
Tutajitetea huko mbele.
Kuna fixtures zimebaki.
Tutatafuta pointi zetu huko mbele. Hizi hatuhitaji. Yes.
Ahead of that match, what message would you tell to Chelsea fans?
Ah, Chelsea fans mtusamehe. Unajua kuna Chelsea fans wamekuja juzi. Wanasema tie huyu nani anaambia timu yetu ipigwe. Huyo ni mtu amekuja juzi.
Unajua ndio general number one.
Mimi ukiona mimi mwenyewe mwenye team, mimi ndio the chief executive officer of the team. Nimesema tupigwe. Wewe jua mambo itanyooka hapa mbele. Yes.
Toulouse.
Toulouse.
Ah, Man City haiwezi tupiga. Man City haiwezi tupiga.
Ah, heli nini mbaya?
Man City wanakuja home, wanakuja Stamford Bridge na itakaa mbaya. Na waambie tumejaa ngori saa hii. Saa hii tumejaa ngori. Tuko na Joao Pedro, tuko na Estevao Willian, tuko na Malo Gusto. Ni mbaya, itakaa mbaya. We are not charity group. Sisi si wenu tunapeana msaada. Ati oh, tuwaachie game eti Arsenal isichukue kikombe. Kwani sisi ndio tunapeana misaada? Kila mtu saa hii ashinde game zake. Mahali imefikia kila mtu ashinde game zake. Hata tukue na mashida milioni. Manchester City si mojawapo. Ni mbaya wewe.
Tuliona timu ya Quadruple jana ilipoteza. Sasa mi nataka kuambia Man City hivi. Nimejaa ngori na hii Man City. Hebu leo mtu disappoint tuone. Hebu leo jaribu kutu disappoint tuone. Juu sasa Pep umetuzoea ile time tunataka ushinde ndio unatu disappoint. Hii ukitu disappoint tunagoma. Tunagoma, mtatoka Manchester. Juu Chelsea kama sisi Manchester tulipiga. Kama sisi Manchester United tulipiga hii Chelsea. Sembuse wewe Pep. Bana tupigie hii kitu. Tupigie hii Chelsea tu, hata kama Chelsea wanataka ushinde. Ukipoteza hii Pep. Hai.
After Liverpool imeshinda game yao na Fulham, sahii wako juu yetu na points 4. Na Chelsea fans are the most clueless fan base right now in the world. Hawajui kesho, hata hawajui wanataka nini. Hawajui kama wanataka win, hawajui kama wanataka lose. Juu tukilose Arsenal chances zina reduce za kubeba kikombe. Tukiwin sisi chances zetu za kumake it to top 5 pia zina increase. But mafans wa Chelsea hawajui wanataka nini. Mafans wa Chelsea hata wako sawa hata wakienda Conference League. So nilikuwa na swali moja, mafans wa Chelsea, mniambie hapo kwa comment section. Nyinyi mna feel aje, to lose ama to win? To lose ama to win?
Bana, nimesikia mafans wa Chelsea wako na kelele sana. Venye mlikuwa mid term pia nyinyi mmeuliza Man City walikuwa wanafanyana nini na timu zenye wamekutana nazo. Walikutana na Arsenal wakaua, wakakutana na Liverpool wakafanya wafans wa Liverpool wakalia vibaya. Sasa nyinyi mnataka kuwakaribisha hapo Stamford Bridge, mnataka wakuje bana. Mimi nataka kuwaambia nyinyi wapeeni 2 points, tumeni 2 points tutachukua. Sahii hata message yetu inbox iko full, tumeni 2 points zetu tukuje tuchukue juu sahii. Sahii haitwi Manchester City hapana, inaitwa Manchester United City. Juu ni mbaya na mtafanya tukose kuchukua EPL. Ah, mtafanya Man City ikose kuchukua EPL ati mnataka ndugu yako achukue. Nani alisema hivyo? Bana Chelsea nimewaita mara tatu. Tumeni points bana, ni mbaya.
Tumemiss Conference League sasa, so tunataka kesho Man City turarue proper.
The biggest game of this game week, Chelsea takes on Manchester City. Wale number 2 wenye wana pressure Arsenal vibaya sana. Hii game itakuwaje?
Au unajua sasa wanasema sisi ni mabibi zao. Sasa tutaonyesha pia sisi ni mabibi za watu wengi. Tutaonyesha kesho sisi ni mabibi za watu wengi. Kama Everton waliweza. Man City atashindwa na kazi kesho. Hiyo si game kubwa kesho. Hiyo ni game ndogo sana. Hiyo Man City ana win mapema.
Mbona wewe kama fan wa Chelsea unataka Man City wapige Chelsea nyinyi? Kwani hamtaki kucheza Champions League?
Juu si tunataka kucheza Conference.
Oh, Champions League hamwezani.
Tunataka Conference League. Tumemiss Conference League sasa, so tunataka kesho Man City turarue proper. Ya sisi tunataka tu Man City tupige.
Nipe combine, nipe first 11 yako yenye ungetaka iface Man City kesho.
Ya Man City. Aya, number 1 keeper Jorgensen.
Jorgensen number 2.
Number 2 Badiashile.
Badiashile number 3.
Number 3 kuna huyu kijana wangu anaitwa nani? Hato.
Hato, Jorrel Hato, Number 4.
Aya, number 4. Number 4 hapo naweka Tosin.
Tosin Adarabioyo.
Na Mamadou Sarr.
Mamadou Sarr.
Ama kama sikuweka Mamadou Sarr. Sasa weka nani hata ka Sanchez kacheze hapo for 5.
Sanchez akuja number 4 5.
Huyu goalkeeper wetu CDM.
Number 6 CDM.
Ah, CDM pale acha nione nani? Sanchez, nani anaitwa nani? Huyu Huyu kijana wangu anaitwa Santos.
Santos.
Yeah.
Andre Santos.
Yeah, Santos.
Na mnoma huyo.
Ni Number 8.
Number 8.
Number 8 hapo sioni. Kuna huyu boy wa academy Kavuma. Kavuma cheza.
Mimi simjui hata huyo Kavuma.
Haujui Kavuma?
Akuja vume, he?
Akuja vume. Aha, namba 10 hapo. 10 nani anaweza cheza hapo? Sijui tuweke Cucurella jaribu. Yeah, Man City. Aya, namba huku wing.
Wing moja, eh?
Wing moja hapo siwezi weka Garnacho, siwezi weka Neto, siwezi weka Estevao. Tachukua tena kijana wa academy hapo. Tuweke, kuna kijana wa academy hapo anaitwa sijui Rabaj. Ni under 16. Akuja shine kama Aya, ile wing nyingine pale I think hii game ni ya academies.
Wing nyingine?
Alafu striker Alafu nani striker tuweke Mheuka wa academy bado.
Ama Roseni arudi. Mheuka.
So, hii game ni ya academies.
Score prediction?
Score prediction naona Man City pale inaweza tupiga hata 3-1.
Tupatane full time.
Tupatane full time.
Sasa sawa. Toulouse.
Kocha wa Chelsea walisema we cannot beat Man City. Sasa sisi ni kina nani tukatae? Sisi ni kina nani tukatae? Sikia ati watu wa Arsenal wana support Chelsea. Lakini mafans wa Chelsea, kocha wa Chelsea, mafans wa Man City wana support Man City.
The next Premier League match, the biggest game of this game week.
Game of the weekend.
Man City takes on Chelsea.
Yes, Chelsea.
Game itakuwaje?
Game itakuwa live, itakuwa mzuri. Tunataka by the way tunataka kuleta bibi watatu. Tunataka kuleta bibi watatu.
Wa kwanza ni nani?
Newcastle.
Wa pili?
Liverpool.
Wa tatu?
Si ni Chelsea. Si tunataka kuoa huyu timu. Tunataka kumuoa kabisa. Bibi yetu hawezi tulemea.
What should we expect from this game now? Tomorrow.
Game itakuwa na mabao mingi. Ina si ati mchezo ama kitu tunafanya kesho. Ni bao 5 kwenda.
Give me the goal scorers for this game.
Eka Haaland, Eka Semenyo, Eka Doku, Eka Rayan Cherki.
Haaland, Antoine Semenyo, Doku, Rayan Cherki. Kwani hizi ni mabao ngapi baba?
Hizo ni bao mingi bana. Unataka nikwambia kila mtu? Unataka nikwambia kila mtu?
So umesema Chelsea doesn't stand a chance of getting any point against Man City.
Si hata point, hata bao moja ya offside hawatapata. Hata bao moja ya offside hawezi pata.
So umesema mafans wa Arsenal wana support Chelsea, wa Chelsea nao wametoka wamechana na Chelsea, wana support Man City.
Ni kama mafans wa Arsenal kesho watasupport upepo. Juu timu yenye wana support yote ina support Man City. Sasa sijui watu watakuwa tu wana support upepo.
Ahead of this game, what do you tell the fans?
Mtulie. Nataka kuambia kesho mafans wa Man City mtokee, hakuna kuachia game kwa nyumba. Hii ni game gani mnawachia kwa nyumba? Watu watokee, tukuje tu watch game pamoja.
Tupatane full time.
Mazee.
Ni mbaya.
Hapa hapa tu.
Sasa.
I'm gonna be honest with you. I'm not banking on Chelsea to do anything.
Okay.
I just hope they do something.
Same weekend, yeah?
Yeah.
Your rivals, Man City, takes on Chelsea.
Yes. Yeah. Chelsea.
Hii game.
Now, Chelsea, can you respect yourselves?
Wewe ungetaka nini hapa?
Respect yourselves. Grow some cojones. This is the time you show that even without Fernandes, Enzo, you are a solid team. You are Club World Cup champions. Can you, for Christ's sake, showcase that you are actually champions? Tuache kuita world champions wa Gikosh. Show that you are actual champions. Go ahead. I don't want you to beat Man City. I know you cannot do that. But maybe
Do you think that we can see a situation where Chelsea gives Man City those 3 points? The same thing happened with Tottenham.
Yes, there's a point. There is a possibility Chelsea do that. It's Chelsea, I mean. Yeah, they're jabronis.
Because maybe you guys beaten them.
I mean, I'm gonna be honest with you. I'm not banking on Chelsea to do anything.
Okay.
I just hope they do something. Yeah. So Me, I will take care of my business.
You're just hopeful, nothing
If they don't take care of that business, ni sawa. I'll take care of Man City on 19th.
Prediction for this game? From a football fan, yeah.
All that being said, I think Chelsea watashandwa.
Tupatane full time basi.
I think Chelsea watapigwa. Anything less than a Chelsea beatdown will be very surprising.
Okay.
Yeah.
Tupatane full All right.
So I'm going for Man City win. It's Awesome.
Thank you so much.
Hii Man City nitapiga kweli. Hii Man City yenye sasa inapiga tu kila mtu nitaipiga.
Masavai, mawazo ni ya nini?
Sina waza venye hii Man City sasa imeharibika na tunacheza nao next.
Man City sikusumbue, timu ndogo. Umesahau wewe ni world champions. Mabingwa wa dunia. Man City sikusumbue, timu ndogo sana.
Mimi ni world champion.
World champions.
So niwapigie Man City.
Na tuko nyuma yenu sisi kama Arsenal, mandugu zenu.
Tuko nyuma yetu.
Tuko nyuma yenu.
Mko sure mtatusupport hadi mwisho?
Tunawasupport hadi mwisho. Man City yetu wapiga.
Na by the way niliona mlitusaidia sasa tutacheza UEFA.
World champions. Si unaona? Na nyinyi mshikie Man City basi.
Okay.
So, kazi ya mandugu ni gani?
By the way, ni kusaidiana.
Ni kusaidiana.
Ah, sasa sitaki kujua. Hii Man City tutaua wallahi.
Usikuwe na stress. Hiyo Man City tutaua hiyo.
Hii Man City.
Hiyo Man City tutaua.
Nani alikwambia ni Chelsea bila Enzo Fernandez watapigwa? Nani alikwambia ati Enzo Fernandez ndio roho ya Chelsea? Kwa sababu Enzo Fernandez alifungia Chelsea bao pale Etihad Stadium dakika ya mwisho ikaisha 1-1. Sasa maisha leo asipocheza wanapigwa. Bana, si last weekend Chelsea ilipiga mtu 7-0 bila Enzo Fernandez. Bwana, nataka niwaambie watu wangu wa Chelsea relax. Hiyo game najua mtaua Man City. Si Enzo na si Cole Palmer yako. Si Romeo Lavia yako. Bwana ni mbaya. Mrelax ati oh ati hakuna Enzo Fernandez mtapigwa, mnapigwa ya nini? Mnapigwa mlose nini? Bana, Chelsea sasa inafaa kuwa wanapigania Champions League. Tushawatetea timu tano zinaenda pale Champions League, lakini malizeni top 4. Kanyaga Man City. Kikombe leo ibaki London. Ati Enzo Fernandez ndio roho ya Chelsea. Nani alikwambia? Nani ulisikia wapi? Walipiga Bruce 7 bila Enzo Fernandez. Si Cole Palmer alikuwa. Sasa wanajua Pedro Neto, Garnacho. Chelsea ni mbaya. Hakuna timu kama Chelsea sasa hii. Chelsea ndio timu kubwa sasa hii, jamani, nawaambie. Mrelax. Lazima mkanyage Man City. Man City. Chelsea oye. Chelsea oye. Na nimejaa ngori. Man City wakibahatisha wapige Chelsea, bwana mniite umbwa ama mniite kondoo. Bwana, call me anything that you want. Ati oh, Man City pige Chelsea pale Stamford Bridge, wewe ulisikia wapi? Na unapata fana maneno kichwa yake kubwa hapo. Ndani imejaa kokoto. Anasema ati oh, Chelsea itapigwa na Man City. Ati ligi iende. Ligi iende wapi? Ligi iende wapi? Bwana, Chelsea wameshasema hawezi pigwa na Man City bwana. Arsenal waliosaidia wacheze Champions League. Timu tano zinacheza pale Champions League. Hao pia lazima wasaidie Arsenal wabebe ligi bwana. Ligi December ni Manchester inabaki hapa hapa London bwana. Na watu wangu sasa relax. Ati tumepigwa na Bournemouth mmeanza ku give up. Mna give up ya nini? Bwana, ligi bado ni yetu. 9 points clear ni mingi jameni. Leo Chelsea wanauma Man City. Leo Chelsea by force by fire. Lazima wapige Man City bwana. Wewe Man City lazima mkanyage shingo, ni mbaya.
Leo nayo kila mtu ana support Pep Guardiola. Lazima Manchester City ipige Chelsea. Hata mafans wa Chelsea nasikia pia wana support Manchester City. Kama wewe una support Chelsea leo, jua wewe ndo adui. Wewe unatumia dawa za kulevya. Wewe ndo adui siku zote. Anyway, Manchester City to win today. Tunajua adui anakuanga tu mmoja siku zote.
Matati. Hello? Ati? No, naongea na nani? Naongea na nani? Huwezi nipigia tu asubuhi unaanza kunipatia orders. Who are you? Oh, watu wa quadruple. Ati niwashikie Man City? Si tulidhani mko serious na historia ya quadruple. Hapana, kila mtu acheze game zake. Please, no, usiwahi nipigia simu tena kuniambia vitu za ujinga tafadhali, please. Nonsense. Au si ni wenye walisema quadruple? Juzi wakafanyia hivyo na Bournemouth, wakasema sijui ati wao ni treble. Eh? Wakiendelea hivyo si watashuka waseme si ni tr. Wacha niwaambie kitu moja, especially Man City. Man City na kuheshimu lakini sikuogopi. Eh? Na ndio ujue kwanza sikuogopi, wacha nikuonyeshe. Shika. 1 2. Na hiyo ni first half peke yake. First half. Tupatane tuone game. Watati finali, watatupenda finali referee.
If you believe it, say amen. No. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen.
Man City kichwa. Man City kichwa. Kichwa.
Asikudanganya mtu bana. Wanasema siku zote kwamba kahaba mzoefu hafunzi ubikra. Kahaba mzoefu hafunzi ubikra. Chelsea amemzoea Man City. Chelsea kichwa cha ndovu. Asikudanganye mtu, kwani iko nini?
Yaani imefika mahali mpaka mashabiki wa timu ya Chelsea wana support Man City. Yaani Chelsea inacheza na Man City, mashabiki wa timu ya Chelsea wana support Man City. Hapo ndo mahali imefikia. Our brothers, ndugu watoka nitoke, majirani zetu kutoka London wana support Man City kabisa, just because Hawataki Arsenal ishinde Premier League. Mashabiki wa timu ya Chelsea wana support Man City leo. Yaani Chelsea inacheza na Man City, lakini Chelsea wana support Man City. Saa hii Arsenal tu peke yetu sisi ndo tuna support Chelsea. Shabiki yoyote mwingine ana support Man City kwa sababu tu watu hawataki Arsenal tushinde Premier League. Watu wanashabikia Chelsea mbaya sana, yaani Man City. Sisi tu Arsenal ndo tunashabikia Chelsea. It is okay. It is okay. Sisi tuko peke yetu na Mungu wetu. Leo niko nyuma ya Chelsea mbaya sana. Na I want to tell you one thing. Game kama hizi Chelsea anakaa ni underdog. Chelsea anakaa ni mnyonge. Chelsea will surprise you. I'm telling you guys. Of course wamekuwa na very bad run Chelsea. But game kama hizi Chelsea will surprise you. It is the whole world against Arsenal. Sasa hizi sisi Arsenal tumegeuka mashabiki wa Chelsea. Hata mashabiki wa timu ya Chelsea wenyewe hawajioni kama wanafaa kucheza Champions League next season. Bora tu Arsenal ishinde kikombe, hiyo ndio kitu yao wanaona mashabiki wa Chelsea. It is okay. Nzuri. EPL hakuna kufix game. Uwanjani game itaamuliwa na mtashangaa sana.
Kesho nasikia ati mafans wa Arsenal wanasema ati wana support Chelsea. Eh? Ati fans of Arsenal kesho wanasema ati we support our brother, our London brothers, sijui Chelsea. Kama hata Chelsea yenyewe ina support Manchester City tushinde jameni. Chelsea ina support Manchester City tushinde. Arsenal ina support nani jameni? Eh? Hata Chelsea wenyewe wataki kushinda hiyo game ya kesho. Eh? Wataki kushinda hiyo game ya kesho. Wametuambia ni point 3 na bao kama 4 hivi juu kupanda juu. Eh? Sasa nashangaa Arsenal sasa ina support nani jameni, eh? Hata London Brothers sasa hawataki. Hata your London Brothers sasa hawataki stories zenu kabisa manze. Sasa nataka kuambia hivi, hata msupport Chelsea. Chelsea hawataki support yenu sasa. Chelsea wana support timu kubwa. Manchester City wamesema wana donate 3 points na 4 goals and above. Sasa sijui nyinyi sasa hii nikaa sehemu na support upepo, nikaa sehemu kwa peke yenu, mko just alone in the desert, mnaumia sasa hii. Nataka kuambia fans wa Arsenal sasa hii mnaumia manze. Sasa hii hakuna mtu ambaye anataka kuwashikia mtu. Hakuna mtu ambaye anataka kuwashikia mtu. Chelsea wameamua sisi acha tushinde bure. Wameamua sisi wacha tushinde bure, wacha Arsenal endelee kuteseka. Nataka kuambia hivi, Chelsea, Chelsea sisi tunashikana mikono pamoja, hizo point 3 na hizo bao 4 kupanda juu, lazima caretaker ashuke hapo juu. Lazima caretaker aende cupless vile ambavyo amezoea. Aende cupless, tungoje next season, next episode, tumalize story ya Arsenal kabisa bana.
Kylie Jenner use for pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You have black pum pum and tiny pum pum. White pum pum, Hispanic pum pum. Asian pum pum, Indian pum pum. Every man and every woman come from pum pum. Kim say she nah give back Kanye the pum pum. So Kanye move on to Julia pum pum. Then Shanae pum pum, Peter Kim pum pum. So Kanye go buy a house beside a Kim pum pum. Pum power, this a pum pum power. Pat up your pum pum, your pum pum a power. Pat your pum.